Na hizo chuchu za sita zikanipa mawenge. Takoli matepetepe wesotukunga kange. Mama.
Ebana, Ibraah bado anazidi kujitafuta kuhakikisha kwamba show atakazozifanya kuanzia hivi sasa basi tutaenda kuingiza pesa nyingi sana. Sasa kwa mwaka 2024 anaenda kufunga na show hii hapa ambayo ameifanya katika club. Na itambulike kwamba watu wengi waliokuwepo katika klabu hiyo, Ibraah alihakikisha kwamba wote kwa pamoja wanapata burudani na wote kwa pamoja wanapata kile ambacho walikuwa wanastahili. Mpaka kwa hivi sasa ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri katika platform mbalimbali, lakini pia anafanya vizuri katika EP yake ambayo ameachia rasmi. Sasa hii ni moja kati ya show ya kwake Ibraah. Je, nyingine ngoja nikuwekee hapa mbele.
Mr. Simon. Yeah. Eti Aminu naipenda na yana wake anayemwita dia. Jamani, kuna mtu analia hapa.
Bana, hii ni show ya kwake Ibraah ambayo amefanya usiku wa jana, na hapo basi kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, basi kuna mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa analia katika stage Ibraah alivyokuwa anaimba. Na Ibraah alichojitahidi zaidi basi ni kupiga performance ya ngoma zake mpya ambazo ameachia pia katika EP, ambayo pia ngoma hiyo ameita Kopo, na humo ndani Ibraah hakuachia muda hata kidogo, yani alikuwa anapiga ngoma juu ya ngoma kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata burudani, na amehakikisha hilo kwa kufanya hivyo na amefanikiwa kwa asilimia nyingi sana, kwani ni moja kati ya malengo yake makubwa sana kwa mwaka 2024 kufunga mwaka kwa staili hii, na mwaka 2025 atafungua kwa design nyingine. Mimi naweza nikawa naishia hapa kwamba sitaona la ziada kwa muda huu, ipata burudani. Hii ni Harmonize News. Usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.